Kisa cha Elisha kufa na nguvu, akafa akazikwa, alafu akaishi mwili wake ukiwa skeleton kaburini, bado una nguvu ya kufufua mfu, akatupwa kwenye kaburi na akafufuka kutoka kwa wafu, kwamba Elisha alikufa na nguvu zake, ila alijitahidi sana amwachie nani, hakupata mtu wa kumwachia, kwa sababu alimwandaa Gehazi, akamlea Gehazi, akatembea naye kwenye nyumba za malezi, lakini Gehazi akageuka kuwa jangili, jambazi. Wakati mtumishi wa Mungu alipoponywa ukoma wa Naamani, na Naamani alipoondoka, yule jamaa alienda kumvizia njiani, akaenda akamtapeli sadaka. Hasa kama mtu anatapeli sadaka, unamwachiaje kanisa? Unamwachiaje upako? Unamwachiaje madhabahu? Kwa hiyo hapa bwana, sisi wazee tusilaumiwe kwamba hatuambii watoto wetu. Wengine wakorofi hawasikii. Wengine wakorofi hawasikii. Yaani hata ukizungumza naye umweleze, anakuona kama umepitwa na wakati. Na kile ambacho Gehazi alikiona kwa Elisha, aliona huyu mzee mshamba kiasi gani, ameletewa pesa, ameletewa dhahabu, ameletewa vitu vya thamani, ameletewa zawadi za ufalme, alafu anakataa. Maisha yenyewe ndio haya. Akaona tusizunguane hapa mjini. Kwa hiyo ngoma ikaenda ikamsubiria Kibaha. Ameondoka Kijitonyama pale, akaenda akasubiriwa Kibaha hapo katikati. Kaambia bwana mzee alipokuambia uondoke na sadaka, baadaye alikuja kufikiria akagundua kama kanisa linaanzisha shule ya Jerusalem, amesema zile sadaka unipi. Akampa. Alafu jamaa akaenda akazichimbia shimoni, alafu akaondoka akajipangusa akarudi kwa Elisha kana kwamba hakuna kitu kimetokea. Elisha akamuuliza, umetoka wapi Gehazi? Akamwambia, bwana mimi nilikuwa tu na nena kwa lugha, niko kwenye maombi, nilikuwa rohoni. Akamwambia, we tapeli, roho yangu ilienda pamoja nawe mpaka ulipopokea sadaka na mahali ulipoenda kuzificha. I know that the problem we have. Hiyo ndio shida tulionayo ya vijana wa leo. Wanataka utajiri wa haraka, alafu wanatuona tumepitwa na wakati. Yaani wakituangalia hivi wanaona huyu mzee wa zamani. Hata kama ni wa zamani, tuna akili. Tupigieni makofi wazee wenu. Haleluya. Bado tuna akili. Unaweza ukaniona wa zamani kweli, lakini still nina kitu ambacho naweza. Kwa hiyo Elisha kufa na uwezo ndani yake ni kwa sababu alikosa mtu sahihi wa kumwachia, na ni kwa sababu yule aliyeandaliwa hakutaka. Na mtu akigoma kupokea, unafanya nini? Kwa mfano, mtu amekataa kupokea knowledge, kupokea maarifa, hataki hata kusikia. Ana mambo yake ya haraka haraka, ana mishemishe zake, Waswahili wanasema hapa mjini. Kwa hiyo tuna two ways. Na Elisha alipoangalia akaona. Sasa unaweza ukaona hasara ya ile tunayosema unaweka mtu anachagua haraka sana kuangalia si funguo. Yani akili, maarifa, ufahamu na utashi ni ufunguo, lakini mtu hachagui ufunguo, anaangalia vilivyo tayari ambavyo vimeiva, vimeandaliwa na vitu kama hivyo. Lakini ni maoni yangu kwa vijana walio wengi kukubali ya kwamba kuna uwezo mkubwa ambao Mungu amewekeza kwa wale waliowatangulia, na ni vizuri pia wasimame kwenye position iliyo nzuri na kuhakikisha kwamba wanakubaliana na mentor wao katika kuwa mentored ili waweze kupokea hazina. Na hazina kubwa si tu vitu vya fedha na mali na utajiri. Hazina kubwa ni knowledge, ufahamu, utashi, akili. Ukiipata hiyo kama Suleimani, basi umepata vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, tungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo Elisha akaona isiwe tabu, akaondoka zake mbinguni, akarest in peace na upako. Na upako ukakaa kwenye mifupa. Maiti inapita imetupwa tu, ikaamka ikafufuka. Sasa hapa ni hasara kubwa aliyopata Gehazi, aliyefanywa mentorship kwa muda mrefu na akakataa ku practice ile nguvu ya Mungu. Hivi ilikuwa na sababu gani ya kuchagua sadaka za ule ukoma, yule mkoma Naamani, na baadaye pia ukoma wa Naamani ukamjia na akapata laana. Kwa nini asingetumia ufahamu akapokea anointing, alafu Elisha anapoondoka akaendelea kupokea sadaka? Na hiyo ndio problemu mlionayo vijana wa sasa hivi, mnataka sadaka za haraka haraka, eh? Kwa hiyo kuna shida kubwa sana ya ninyi vijana sana, hasa nyinyi wa kanisani, mna matatizo makubwa kidogo ya kutaka haraka haraka, yani haraka. Na mnaona kama wachungaji sisi wa zamani, miaka sasa ni 35 karibu ninahubiri. Inaonekana kama ni mshamba sana kwa sababu sina gari. Lakini unataka ukihubiri asubuhi, ukipiga perfume, ukitubalisha balishia suti hapa, ukaenda kunyoa huko saluni, ukafanywa subscribe au nini ile. Scrub si kitu gani? Basi ukitoka unataka utembee na V8, unataka nyumba Masaki, unataka na helikopta upaki airport, hivyo haraka haraka. Sisi tumepita njia ya bara, ni njia ndefu. Mpaka kufika hapa ni njia ndefu kweli. Na mnatuona kama vile yani sisi kupitia njia ya bara, njia ndefu, yani tumepinda, tumechelewa, lakini ninyi ndio mmetoka sasa chuoni juzi, mnataka kwenda haraka mfikie hapo. Na hiyo sasa inaondoa maadili na inakupeleka kwenye ujangili wa wazi. Lakini Mungu atusaidie tumtumikie kwa moyo wa furaha. Tuseme amina, haleluya.